Kinachotakiwa kwenye chumba cha ushauri ni kila mtu kusema ukweli kuhusu mwenzi wake ili tuweze kutafuta solution. Na ngao pekee ya uovu ni kusema ukweli. Naomba kuwasikiliza.
Mshauri, sisi tumekuja tuna shida.
Naam.
Tuna shida kubwa sana.
Sawa.
Wakati namuoa mke wangu Sara, nilimkuta na mtoto mmoja.
Ndiyo, alinikuta na mtoto mmoja wa kiume. Na pia mume wangu hajawahi kumbagua mtoto wangu hata siku moja. Na ninampenda sana.
Ila mshauri, bado kuna shida ambayo ni kubwa sana.
Ukaenda ukatumia hii hapa ikakusaidia hata kidogo kununua tunyanya nini. Mambo mengine kama yakawa.
Inabaki ya nini?
Hii hapa inatosha.
Nipe tu, tunajua yule mtoto tena jamani. Eh?
Basi lakini hamna shida.
Mtoto ni wako lakini unaona ugumu kumtolea yeye. Mtolee. Sasa mimi si ndo namlea. Alafu na
Basi na sense.
Hapana, una vituko.
Lakini hujanikumbuka hata.
Tutaonana siku nyingine.
Haya bwana.
Sara. Sara. We Sara.
Abe mume wangu.
Njoo. Ni mara ngapi nimekuonya kwamba sihitaji mawasiliano kati ya na mzazi mwenzako? Kwa nini hutaki kunielewa?
Lakini mume wangu, hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Ni tu matumizi ya mtoto na pia ni haki yake. Siwezi kumzuia.
Hapana Sara. Kila anachohitaji mtoto mimi nampatia, kama shule, viatu, lakini kwani bado unaendeleza mawasiliano naye?
Hakuna kingine kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Ni matumizi ya mtoto tu. Hakuna chochote.
Hata mimi najua. Ila kumbuka Sara. Na kama wakiendelea hivyo, huenda ikapelekea mimi naye tukaachana.
Nafikiri nimesikia Sara. Kwa wanaume wengi hatupendi kushare. Sio watu wa kushare. Kwa hiyo kwenye swala zima la mahusiano ni lazima uwe makini. Sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa kifanyike ili haya mahusiano yawe na afya ni kwamba wewe Sara inabidi mtoto sasa tumhamishe. Sio kwamba tunahamisha mahusiano kati ya wewe na mtoto, bali tunahamisha uhusiano kati ya wewe na yule mwanaume. Ili akiwa anawasiliana basi awasiliane na nani? Awasiliane na yule mtu ambaye mtoto anafanyaje? Anapelekwa kule. Ili misunderstanding kati yenu isifanyaje? Isitokeze. Au nyinyi mlikuwa mnasemaje? Kwa hiyo yamekwisha, si ndio?
Ndio. Na mume wangu.
Kinachosababisha mahusiano yenu yawe mlima